Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli kuhusiana na surgery ambayo kaweza kuifanya mwanadada Tanasha Donna Oketch, surgery ya mdomo. Kwa hivyo surgery ya lips, kuongeza lips, unaona bwana. Kwa hivyo watu wameweza kumchana kweli kweli kwamba anaonekana mbaya, ameonekana mbaya. Mwanzo alikuwa mzuri, lakini sasa hivi ameenda kuharibu mdomo wake, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba yani mtu anaenda kuharibu uzuri wake jamani, kaa hicho chote ni kwa ajili ya nini? Huyu akaja akasema kwamba jamani, jamani, alikuwa mrembo, sasa hivi ndo kajiharibu kabisa. Utasema kang'atwa na nyuki. Huyu akaja akasema pia kwamba niko huku na sikiliza kwamba niko huku nasikiliza wajumbe wanasemaje. Huyu akaja akasema alikuwa na midomo yake mizuri tu, maskini, midomo mekundu kama ananyonya. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, mbona alikuwa na mdomo mzuri tu jamani, huyu amekuwa kama kang'atwa na nyuki vile. Huyu akaja akasema halafu hapo mwambii kitu yani kuhusiana na huo mdomo wake. Eti halafu hapo yani mwambie kitu Tanasha Donna Oketch kuhusiana na huo mdomo jinsi ambavyo alivyo kwa sasa hivi. Huyu akaja akasema kwamba anatisha jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona anajaribu hivi huyu, lakini mbona mtu asijikubali kama jinsi ambavyo alivyo, hata kama uliachwa na Mondi, lakini uzuri ushamtolea kopi yake mwenyewe. Anasema vipesa vya Dangote lazima uvionje kidogo, kwa nini usijikubali? Huyu akaja akasema anataka afanane na Chibu Dangote kwenye mdomo. Huyu akaja akasema kwamba yani uzuri wote ameupoteza mbwa huyo, domo kama tuzi za mbwa. Huyu akaja akasema kwamba ila pamoja na yote bado anaonekana mzuri jamani. Huyu akaja akasema kwamba sasa mbona alikuwa jamani na mdomo wake mzuri tu aisee, yani ndo karibu kabisa kawa mbaya. Kwa sababu kwamba jamani katika safari katika surgery alizobugi ni ya mdomo. Kajiharibu aisee, bora hata shape kapendeza mashallah, lakini mdomo hapana aisee. Huyu akaja akasema kwamba ingekuwa Zazi Boss Lady wangu pangechimbika, wabongo hamna dogo. Kwa sababu kwamba huyu dada alivyokuaga mzuri sijui kimemkuta nini, domo kama huyu eti uchi wa panzi. Huyu akasema kwamba ila wanawake jamani maiwa, na pepo litawatafuna. Anasema kwamba mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu kwamba ukisikia umeruka mkojo umekanyaga kinyesi ndo hiki. Anasema ndo nini hiki sasa jamani, mbona alikuwa mzuri tu kaenda kujaribu, du nimelia sana. Kwa sababu kwamba alivyokuwa mzuri vile jamani, huyu dada hakuhitaji kuweka filter wala surgery, nimeumia mno. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Saba yani kumbe mtu unaweza kuwa mzuri lakini ukaamua kuwa mbaya. Huyu akaja akasema lengo ni nini sasa, ili afanane na mumewe hawa? Huyu akasema kwamba no nyie jamani, kuna lipstick za kuvimbisha mdomo. Anasema kwamba hiyo sio really bwana, akacheka. Huyu akaja akasema pia kwamba hela zinamuwasha, kwa nini asisaidie wale wa mafuriko Kenya hata charity? Kwa sababu kwamba anataka mdomo ufanane na wa baba mtoto wake, mwacheni. Kwa sababu kwamba alikuwa na mdomo mzuri tu, sasa hivi hakuna kama amekuwa kama ameumwa na nyuki. Kwa sababu kwamba sasa mbona upo hivyo kama jamani. Akaja akasema pia kwamba mdomo umekuwa mbaya kama huyu akaja akasema pia kwamba du bado nawaza jamani. Yakaja akasema kwamba midomo chuchungi kumbe ndo fashion katisha huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Mkenya wetu sijui nani alimdanganya jamani, domo limekuwa kama mumewe Diamond. Kwa sababu kwamba wewe unayesoma komenti hii, Mungu akubariki tu kwa kusoma hii, mwingine asingesoma. Huyu akasema pia kwamba napita tu naenda kukojoa jamani. Yakaja akasema kwamba kiukweli watu wengine ambao wanajiona wao ni mapublic figure, kwa nini wanatengeneza vitu vya kuharibu our future generation? Sasa kwamba yani huyu bwana alikuwa ni role model wa wengi, lakini kwa hiki ambacho anakifanya mimi hata simkubali tena. Yakaja akasema mtu mzuri kajaribu. Kwa sababu kwamba dada alikuwa na mdomo wake mzuri tu huyu, nani aliyemshauri? Itakuwa alikuwa na wivu aliyemshauri.
Kwa sababu kwamba sio surgery, amedunga sindano, lakini sahihi imefura, baadaye itapungua, itakuwa sawa. Mwingine akaja akasema sio surgery, sio surgery. Hizo ni lip, anaitwa lip filler. Atakuwa tu sawa siku zikisonga. Alafu kukaa nayo ni mwaka mmoja mpaka miwili. Unakaa nayo, sio permanent kwa ufupi. Huyu akaja akasema pia kwamba najua wanatumia sindano kukamake it. Sasa kwamba kufanya mpaka aonekana hivyo. Ma celebrity wengi wamefanya sana tu. Sema yeye kachelewa, but all in all amepita kwenye procedure zote, na hata hawa wa kuongeza makalio sio wote wanakatwa, wengine wananyonywa mafuta kutoka tumboni, mapajani na kwenye pati mbalimbali ambayo ina mafuta yananyonywa na kuyadunga makalioni. Sasa kwamba we still call it surgery. Hehehe. Yakaja akasema sasa itakuwaje jamani? Huyu akaja akasema hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba jamani mbona mdomo kama huyu akaja akasema pia kwamba huyu kama haja shauriana na shoga yake Zari sijui. Huyu akaja akasema pia kwamba yani sasa hivi jamani watu wanahangaika kweli na dunia. Yakaja akasema wewe acha tu ndugu yangu, wanawake tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Kwa sababu kwamba ndo uje mbele hivyo jamani, kama mgongo wa mada. Yakaja akasema pia kwamba sio yeye jamani, na kama ni yeye du aliyemshauri alikuwa anamuonea wivu sana, sasa akafanikisha jambo lake. Ehe, yani kama beberu. Yakaja akasema she is supporting her son NJ in everything. Anasema laugh out loudly I can see. So hii hapa anasema Tanasha Donna Oketch ni kama anamsupport NJ kwenye kila kitu ambacho NJ yuko nacho. NJ ana mdomo mkubwa, so mama yake pia ameamua kufanya mdomo mkubwa.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.